Ninajua waziri hapa anapenda kuzungumzia uzazi wa mpango. Tunachotakiwa Watanzania, tuko milioni 55, ni kuchapa kazi ili kusudi utakao wazaa uwalishe. Kama huwezi kufanya kazi, hapo ndipo uende kwenye mipango ya uzazi. Sasa mimi ninachowaomba ndugu zangu, mbele ya waziri wa afya ambaye anazungumzaga sana mambo ya control uzazi, limeni, fanyeni kazi. Ukiwa na chakula cha kutosha, zaa. Ninawaambia haya ni mawazo yangu, inawezekana yasiwafurahishe sana watu, lakini ni lazima niwaambie ukweli. Mlinichagua kwa ajili ya kuambia ukweli. Mimi Ulaya nimekaa, ninafahamu madhara ya kutokuzaa. Taifa lisilokuwa na watu wa kufanya kazi, taifa hilo halipo. Na ndiyo maana kuna nchi nyingine za Ulaya ukienda kule unapewa uraia mara moja, ili wapate watu wa production. Wanatafuta kitu kinachoitwa labor force. Kwa hiyo maushauri haya mengine tuyakubali, lakini mengine tuyafikirie. Tutumie tekniki ya mzee mmoja anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ukiambiwa changanya na zambayuwayu, changanya na zako, muelezwe, lakini na yenu muyachanganye.